Mazungumzo yanaendelea kati ya Russia na Ukraine namna kumaliza vita. Unapiga vita huku huku mnazungumza. Make mazungumzo ni lazima. Mazungumzo yetu na CCM hayatakaa yazime koleo ukali wa Chadema katika kutetea maslahi ya taifa letu. Hata kama kuna yote aliyekuwa anapiga propaganda, oh Chadema sijui siku hizi mko kwenye ndoa, nasema hata ndoa, nani anakuambia tuna ndoa na CCM? Hatuna ndoa na CCM. CCM hao ni mahasimu wetu, tunawaangalia wakati wote kama mahasimu wetu, hawatuamini na sisi hatuamini, lakini ni ushirika ambao ni lazima ufanyike ili tuitafute hatima nzuri ya nchi. Christopher James wa Radio 1 ambaye mwenyekiti, mnasemaje mikataba kwenye mataifa mengine? Mimi nafikiri tuna matatizo yetu ya ndani ya kututosha. Sio kazi yetu kujaribu kuwasaidia wale kwa mikataba ya nchi nyingine. Na ninawahakikishia, nimeona baadhi ya mikataba ya nchi nyingine, na kuna nchi nyingine ambayo Dubai Ports wameondoka kama Djibouti na nchi nyingine kadhaa. Tatizo sio mkataba na Djibouti na nani na Dubai. Hizo ni aina ya mkataba. Sisi mkataba tumeletewa, hatukubadilisha hata koma, tukaubeba jumla jumla hivyo hivyo. Kwa hiyo tuongea kwetu, mambo ya nchi nyingine watajazana huko wenyewe. Makrina anasema mnakwenda majimbo 264. Mimi nilisema majimbo 264, sio 62, 264, kwa maana nchi nzima. Naamini katika maandamano, nililizungumza pale mwanzoni kabisa nikitoa majibu ya msingi kwamba sisi kazi yetu, haya maandamano yamekubalika, yamefeli, yamepata kibali, hajafanya kibali, kikubwa tunakwenda kuonana na wananchi, tunakwenda kucommunicate one on one. Sisi tunafanya kazi mitandaoni na tunafanya kazi chini kwa wananchi. Kama kuna wanaofanya mitandaoni ni sawa, nao watekeleze wajibu wao, ni haki yao. Lakini sisi kama chama, kama taasisi, tuna wajibu wa kwenda kuwaona wananchi. Nimewaambia ratiba ya mikutano inaenda kufanya zaidi ya 120. Sio mikutano kidogo, ni kazi ngumu ya gharama. Tunakwenda kukutana na wananchi walio kanda moja, tunakwenda kanda ya pili, tunakwenda kanda nyingine, mpaka tumalize nchi nzima hii. Huko ndiko kwenye siasa. Kwa hiyo tusibishane kwenye keyboard. Nani ana uwezo sana wa kurusha kwenye keyboard? Sisi Chadema tunafanya keyboard na tunafanya mtaani. Au mnasemaje washikaji? Viongozi wa Chadema ambao wametoa kauli za kuunga mkono kinachoendelea, mimi sijamsikia. Yupo? Labda tuambie nani? Labda niwe wana Chadema wenzangu, mmemsikia kiongozi yeyote wa Chadema ambaye tumetofautiana na inawezekana vile vile katika mambo ya kibinadamu akatoka mtu akakengeuka. Hiyo hatuikatai, inawezekana, lakini sisi hatumjui, na tukimjua tutamshangaa. Nasema watu wajiuzulu. Katika mamlaka ama taasisi yoyote ikiwemo serikali inayojitambua, mojawapo ya ujasiri unaopima dhana ya uongozi ni kukiri kosa. Na ukishakiri kosa unachukua hatua angalau kunusuru serikali yako. Sasa hawa mawaziri hawajiuzulu, wakurugenzi wa bandari hawajiuzulu, bunge nalo linakwenda kuwa sehemu ya serikali kutetea serikali badala ya kuisimamia serikali. Hakuna anayewajibika. Ndio sababu nchi hii haiendi mbele. Na nawaambieni bila kuvunja this kitu ambacho tunakiita ni axis of evil. Yaani sijui nikitaje Kiswahili axis of evil. Yaani kuna sijui kuna boriti fulani ambayo iko ndani ya Chama cha Mapinduzi, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, mashirika yetu ya umma, taasisi za umma na za kiserikali, yani vimefungamana katika uasi. Ndio sababu ukienda Tanzania leo ni mgogoro, ukienda kwenye ujenzi wa reli, Ukienda taarifa za CAG ni migogoro, ukienda halmashauri za wilaya ni migogoro, na mpaka wenyewe wanakiri hatuwezi kuendesha mpaka tuwatafute wanaume na wanawake wa nchi nyingine. Hiyo ni declaration of failure. Sasa kama hawataki kujiuzulu, rais naye anahusika. Sasa wao wajipime wenyewe tibu wake wa kujiendesha katika nchi hii. Chama kinapaswa kuisimamia serikali. Sasa wenzetu, chama ndio rais, serikali ndio rais. Haya, hiyo kesi nani? Anthony Benedict wa Jamii Forum anazungumza kuhusu mabadiliko ya sheria, azimio letu la 8.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.